Fitness.
Yap, kwa jina naitwa Abdalla Paz maarufu Dulla Mbabe, bondia ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Napenda kumshukuru Mungu mpaka hivi sasa tuko salama, na vile vile tunampa sapoti ndugu yetu, kijana wetu, mdogo wangu Ibrahim Class King Class Mawe, bingwa wa kweli, bondia wa kweli ambaye ameweza kuipeperusha bendera ya kwao kutoka kule kijijini kwao au mkoani kwao, na ameweza kuipeperusha tena Iringa, na vile ameweza kuipeperusha bendera ya Tanzania, ameweza kuipeperusha bendera ya Afrika Mashariki na Kati kwa kuelekea kwenye mapambano yake yote. Ila tarehe 27 tunaelekea Tanga Mkwakwani. Mimi nataka tuambie tu siku zote washabiki wa Ibrahim Class King Class Mawe kwenye pambano lake lolote huwa tunakunywaga soda yani. Yaani upati pressure. Unajua kuna bondia mwingine ukienda pale soda unaweza ukaishika kama unataka kunywa unaiacha bala, unajua, lakini Ibra akipanda ulingoni huwa tunakunywa soda huku anaendelea kupigwa mtu kama ngoma ya daku. Mimi naomba tu washabiki, wadau, wapenzi, tukutane Tanga Mkwakwani. Kamwene Ndauli Mnogage, oya imeisha hiyo.
Kama kawaida mimi naitwa Captain Ubwa, ni kocha vile vile, kocha msafi kutoka Kinyogoli Boxing Foundation. Tuko katika maandalizi ya mechi ya kimataifa ambayo tutakayocheza mkoani Tanga. Naambia tu tunacheza na Israel Kamwamba, King Class Mawe. Kila siku zote hawezi kuangusha mashabiki wake. Naambia tu mashabiki wake waje kwa wingi, kama hawezi kuja Tanga basi walipie vingamuzi vya Azam TV waangalie pambano la Ibrahim Class. Ibrahim Class hawezi kuangusha mashabiki wake. Ibrahim Class tumemtayarisha yuko vizuri, yani kwa muda wote kwa kazi. Yeye yuko kwa kazi. Kwa hiyo kama matako ya sufuria, matako ya sufuria huwa haogopi moto. Kwa hiyo kama King Class. Kwa hiyo King Class yeye mpe kazi, anafanya tu kazi yako vizuri kabisa bila matatizo yoyote. Duki na banga la che hatari, si kitoto.
Ya kwanza kabisa napenda kuwashukuru kwanza watu ambao wanisimamia katika swala hili, ukiwepo Just Fit, chota kubwa Tanzania namba 1 in Africa nzima na duniani. Na pia napenda kuwashukuru pia Royal Clinic kwa support kubwa, kwa kunipa udhamini, kwa kuwa balozi wao katika mchezo wa boxing. Na pia napenda kuwashukuru pia Royal Republic, wauzaji wa vitambaa Kariakoo ambao wapo wananisimamia, ambao balozi wao ni hapa na nyingine hivi Babari Test Size ambao watu wote wanashika kununua vitu yani nasema kwamba na vile pia naweza kushukuru pia mwisho kabisa nitaka kusahau kwa mchoyo wa shukrani pia kwa Vogue Sport ambao wanipa katika sekta ya afya na vitamin na kila kitu na recovering ya mwili.
Babari Textiles. Safi kabisa.
Tuko pamoja sana. Nachosema kwamba ndugu zangu wa Tanzania nzima kwa ujumla kwamba tarehe 27 ndani ya Mkwakwani Tanga nimejipanga vizuri, tukiwa na timu yangu kama unavyoona, Master Kinyogoli, Captain Hugo Wapendo, kwa ujumla wote tuko pamoja ndani ya Tanga. Tunasema kwamba Watanzania tuko vizuri. Ibrahim Class mpaka sasa hivi yuko fresh. Pia napenda kushukuru pia Mafia Boxing Promotion kwa fight hii kwamba tuko pamoja. Ya, na vile pia naweza kusema kwamba ndugu zangu wa Tanzania mpaka sasa Ibrahim Class yuko vizuri kiafya, kila kitu iko poa. Tuombeane dua tu ifike tarehe 27 ndani ya Mkwakwani Tanga tunamaliza kazi vizuri tu. Na vile pia ndugu zangu wa Iringa tuko pamoja sana. Na hisi next fight nitakuwa Iringa, kwa hiyo kaeni mkao wa kula ndugu zangu wa Mbeya. Kazi kazi, tuko pamoja sana.
Ase, mambo safi kabisa. Namshukuru Mungu. Tunafanya mazoezi vizuri, tuko na ndugu yetu Ibrahim Class. Tunaenda safi kabisa kwa ajili ya kujiandaa na pambano la tarehe 27. Tarehe 27 afe kipa afe beki. Ushindi upo pale pale. Mazoezi mazuri kutoka kwa Master Kinyogoli pamoja na kapteni wetu Ubwa. Tunamshukuru Mungu, afya ipo njema. Maandalizi ya mwisho yanaenda safi kabisa. Tunafanya mazoezi kwa ushirikiano. Tunasaidiana kutokana na professionalism kutoka kwa Ibrahim Class na vijana wengine ambao tunafanya naye mazoezi. Tunamshukuru Mungu. Tunamwombea kila laheri. Champion aendelee kubakisha mkanda kwetu na kuendelea kupeperesha bendera ya Tanzania, bendera ya taifa letu. Tunamshukuru sana, tumejiandaa vizuri kwa pambano. Safi sana.
Kwa kifupi, Ibrahim Class tumeandaa vizuri pambano tarehe 27 Tanga, haina shida yote, iko vizuri na maandalizi mazuri na mpaka sasa hivi yuko mazoezini.
Je, unawaambia nini mashabiki wake wa Ibrahim Class Mawe? Unawaambia nini kwamba wakitarajie kitu gani ambacho umemwandalia mchezaji wako Ibrahim Class Mawe?
Wapenzi na mashabiki tumeandalia pambano zuri Na huenda pambano lisimalizike kwa knockout, ndote knockout na mtu anapigwa.
Unawaambia kwamba mashabiki wake wasiwe na wasiwasi. Je, unawaambia nini Watanzania ambao wanamwangalia Ibrahim Class katika pambano hilo la tarehe 27, ambapo pia kuna fight nyingine ambayo inachezeka ndani ya Zanzibar? Je, mmewaandaa vipi Watanzania kuhusu swala la hili pambano ambalo la Ibrahim Class Mawe linalofanyika Tanga?
Narudia tena, Ibrahim ameandaliwa vizuri na tumejiandaa vizuri. Kwa kifupi, mashabiki wakae waangalie mkao wa kula tu. Na nasema hivi, narudia tena, huenda akapigwa knockout bondia Malawi muda wote kati ya raundi ya tatu au ya nne. Sina mengi ya kuongea.
Asante sana Kondo na Solo.
Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam: karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.